Ikitarajiwa kuadhimisha siku ya choo duniani eneo la Kakuma, Turkana Magharibi, vijana haswa eneo la Kakuma wamepata mbinu mpya ya kutumia kinyesi na mti wa mathenge kutengeneza makaa, uvumbuzi ambao umewapa ajira zaidi ya wakazi 3,000. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Maasai anatupasha zaidi.
Siku chache tu kabla ya Kenya kuadhimisha siku ya choo duniani, kikundi cha vijana wa Kakuma kiitwacho Ato Kakuma Usafi kimezindua rasmi vyoo vya kisasa, shirika la Swiss Contact likitoa mafunzo kwa vijana hao jinsi ya kutumia kinyesi na mti wa mathenge kuunda makaa.
Turkana County government identifies the compounding challenges affecting the Turkana people, and that is a very fragile ecosystem.
Launching the UDTT toilet today has really demonstrated not only to us but also to the community.
One of the hosts was talking to me about how people go to the bushes to defecate or to go for a short call. You find the ripple effect of that is diseases. I mean, cholera is an issue. Waterborne diseases is an issue.
Vijana hao sasa wanatumia mbinu hii kufanya usafi mjini Kakuma na kwenye kambi ya wakimbizi, wakisema kinyesi kinawapa kipato cha kila siku.
Sisi kama Hata Usafi Group hatufanyi kazi ya kinyesi peke yake, tunafanya kazi hata ya kuokota uchafu. Therefore, we are integrating all these business streams. We collect waste, we collect sludge. Ndio tunataka kuambia uchafu ama kinyesi ya mtu ndio sisi tunaona kama ndio faida kwetu.
We are integrating one solution resulting in sustainable outcome.
Kinyesi hufikishwa eneo hili na kupitia hatua mbalimbali, kisha ukaushwa, uchanganywa na mti huu wa mathenge unaosagwa kwenye mtambo huu na kutoa makaa yanayotumika kupikia. Philip Mwangi ni mkurugenzi katika kampuni hii ya Sanifation.
Here now we are in DTF, the decentralized treatment plants, where all the sludge that is in Kakuma, Kalobeyei is being deposited. Then we take it to the factory. The factory is where we mix it with prosopis. And these prosopis, we get them from the local communities. The good thing with our briquette compared with the other charcoals, this one burns more times than the normal charcoals.
Licha ya wengi kusema kuwa kazi hii kuwa ya aibu, wakazi na wakimbizi wanasema imewapa ajira, wakitaka shirika la Swiss Contact kutoa mafunzo zaidi kwa vijana.
Kwa mfano kama mimi mwenyewe sikujua kama kinyesi inaweza tengenezwa ikatuletea makaa, lakini kwa sasa nilikuja nikaipata hiyo knowledge hapa hivi Sanivation na inatusaidia.
Communities ambayo wenye wanaishi karibu hapa wanafaidi kupitia kwa kukata hiyo prosopis, na pia vile vile imesaidia environment.
Sisi Contact na Sanivation inaomba kwamba utusaidie kwa hali sisi imetuletea biashara ya kuni na kwa saa hii tunafurahi.
Huku taifa la Kenya likitarajiwa kuadhimisha siku ya choo duniani siku ya Jumatano, wakazi wa kaunti ya Turkana wamehimizwa kuweza kutumia choo kwani asilimia 58 hawatumii. Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Shukrani sana Kitio Mika Masai kwa taarifa.